Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nawe Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yote ya kimichezo ambako hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi bwana, tukiwa tunaenda kutamatisha msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara na timu mbalimbali zinajiandaa kwenda kufanya sajili za nguvu na sajili ambazo zinaweza kwenda kuziongoza, zinaweza kwenda kuongeza nguvu katika timu zao. Sasa tetesi za soka zimeanza kuzungumzwa kwa mujibu wa mchambuzi wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania, Hans Raphael, kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, yeye ameweza kutoa taarifa ambayo inasema kwamba wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika dirisha kubwa la usajili, pengine wanaweza wakaachana na golikipa wao wa sasa hivi Kasari na kwenda kumsajili golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Gabon na klabu ya Stella Abidjan ya Ivory Coast, Royce Mbaba mwenye umri wa miaka 28. Hans Raphael anakwambia Simba wapo tayari washaanza kufungua mlango wa maongezi ama mlango wa mazungumzo kati yao na Alois Mubaba kwa ajili ya kwenda kuichukua nafasi ya Kasari. Inafahamika kwamba golikipa Jibril Kasari aliweza kusajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili na amekuwa akifanya vizuri katika milingoti ile mitatu ya pale golini. Kasari amekuwa akisaidia Simba katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia ameweza kuisaidia Simba katika kombe hili la CRDB Cup ambalo wekundu wa Msimbazi Simba amefanikiwa kuingia katika hatua ya fainali, japokuwa golikipa huyo anafanya save za hatari na amekuwa akionyesha kiwango kizuri, lakini ana changamoto ya kuchezea mpira mguuni. Hivyo basi wekundu wa Msimbazi Simba ama viongozi wa Simba wakaona bwana isiwe tabu, wameanzisha mazungumzo, wakaona waingie sokoni kwenda kutafuta huduma bora ya mchezaji mwingine, na Lois Mbaba ndiyo inasemekana pengine anaweza akasajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba kama dili lao wataendana ama dili hili litaenda sawa kwa upande zote mbili, wakakubaliana, basi Simba pengine wanaweza wakasajili golikipa mwingine wa kigeni. Ifahamike golikipa wa kwanza Musa Pinpin Kamara aliweza kupata majeraha na Simba aliweza kuingia sokoni na kumpata Kasale ambaye kwa hivi sasa anaonekana ana changamoto na yuko nyuma ya ana clean sheet zake kama 16 ama 15 kama sikosei za Ligi Kuu Tanzania Bara. Pale juu yupo Djigui Diarra ambaye anaonekana kufanya vizuri kwa muda mrefu tangu alivyoweza kuingia ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Tusubiri na kuona kama dili hilo la wekundu wa Msimbazi Simba linaweza kufanikiwa. Tusubiri na kuona kwa sababu zimebakia mechi chache kwenda kukamilisha ama kwenda kutamatisha msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini inaelezwa pia kwamba Simba tayari wameshamalizana na mchezaji Ismail Mohamed Mgunda mwenye umri wa miaka 30 ambaye anacheza na timu ya Namungo. Hivyo basi Simba wakaona bwana isiwe tabu, pengine wanaweza akaja kucheza pale Msimbazi. Je, ni kweli? Tusubiri na kuona, kwa sababu muda ndio utakaoenda kuamua ni wachezaji hao wanaweza wakasajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na ifahamike kwamba Simba kwa hivi sasa imerejea katika ubora wao. Imerejea Simba ile ambayo mashabiki wengi walikuwa wanatamani kwa muda mrefu, walikuwa na kiu ya kuyaona mafanikio ndani ya timu yao. Safari hii mwangaza tayari umeshaanza kupatikana ndani ya timu ya Simba. Mwanzoni mwa msimu ama pale katikati walienda kule Zanzibar, waliweza kuchukua kombe la Muungano, kitu ambacho mashabiki wengi walikifurahia na kutembea kifua mbele kwa miaka takriban 4 ama misimu mitano. Simba walikuwa hawajafanikiwa kutinga katika hatua ya fainali katika kombe la shirikisho. Hatimaye wanaenda kukutana na Azam FC ambao wanasubiria hivi sasa mchezo unaenda kuchezeshwa wapi, ama fainali hiyo itaenda kupigwa wapi kati ya Simba dhidi ya Azam FC.
Huku wakiendelea kukisaka ama kulisaka kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa nguvu kweli kweli mbele ya Young Africans ambao wao wenyewe wanaongoza ligi kwa hivi sasa tofauti tu ya alama 2. Hivyo basi kitazama kikosi cha Simba kinaonekana kuwa bora na kinaonekana kinazidi kuwa imara kadri siku zinavyozidi kwenda chini ya kocha Steven Barker ambaye ameonyesha umahili mkubwa na ameonyesha nguvu kubwa ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba tangu alivyopewa timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki wa Simba wanaona timu yao inacheza na timu yao imekuwa ikishambulia kweli kweli, lakini pia ikizuia maingizo mapya ya Simba. Umeona kabisa yameweza kuirejesha Simba katika ubora wake. Je, golikipa huyu Mubaba anaweza kuja kuisaidia Simba ama kuifikisha Simba sehemu gani zaidi? Tusubiri na kuona, kwa sababu ubora wake uwanjani ndio utaenda kuisababisha Simba iweze kuchukua vikombe na iweze kurejesha heshima yake ambayo katika miaka hivi karibuni imeonekana Simba kupoteza ile hali ya mvuto kutokana na matokeo mabaya viwanjani. Lakini kiu kubwa ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kuiona timu yao ya Simba inafika katika hatua kubwa katika michuano ile ya klabu bingwa barani Afrika. Msimu uliopita tumeona ama msimu huu tumeona Simba hawakufanya vizuri, waliweza kuishia katika hatua ya makundi. Je, msimu unaofuata kwa sajili ambazo wamezifanya dirisha dogo na sajili ambazo wanaenda kuzifanya dirisha kubwa, inaenda kuwa Simba namna gani? Simba ya Steve Barker inaenda kuwa ya namna aje? Tusubiri na kuona, kwa sababu viongozi wa Simba wanaonekana kuwa serious kwelikweli na biashara yao. Wanataka kurejesha furaha, wanataka kurejesha heshima kwa mashabiki wa Simba ambao takriban misimu minne wanatembea kinyonge mbele ya Young Africans. Je, Jibril Kasal anaenda wapi? Tusubiri na kuona, kwa sababu muda ndio utakaoamua. Simba wameachana rasmi na Musa Pinpin Camara, taarifa rasmi tusubirie kutoka kwa uongozi wa Simba, lakini tetesi zinasema kwamba Simba watasajili golikipa mwingine wa kigeni Lois Mubaba, raia wa Ivory Coast mwenye umri wa miaka 28. Tusubirie Simba hii ambayo imeonekana kuwa bora kweli kweli. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba ina michezo takriban mitatu. Ina mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, ina mchezo dhidi ya KMC, lakini ina mchezo dhidi ya Singida Big Stars. Mimi ni Mwanaisha Rukali, nyuma ya kamera amesimama Sultani Goma.